Walijaribu kufunika jiwe la tani 6, jiwe la tani 6. Ndio maana Maria Magdalena alikuwa anajiuliza na wanawake wengine, nani atatuondolea jiwe lile la tani 6? Nani atatuondolea jiwe ili tuupake mwili mafuta? Ilikuwa ni utaratibu wa Wayahudi, siku ya tatu ndo wanaenda kumalizana na marehemu, mwili wanaupaka mafuta. Ilikuwa ni siku ya tatu. Siku ya nne ni siku ya impossible, siku ambayo haiwezekani. Ndio maana Yesu Kristo alipoenda kumfufua Lazaro, alienda siku ya nne, siku ya haiwezekani, siku ya impossible, ndio akafanya muujiza. Na wanawake wanajiuliza, nani atatufunulia jiwe? Lakini mimi nawaheshimu hao wanawake. Wanasema nani atatuondolea jiwe, lakini wanazidi kwenda. Yaani hiyo ndiyo nguvu ambayo Mungu aliwapatia wanawake. Yaani mwanamke anaona mbele kuna shida, kuna tatizo, lakini mwanamke anazidi kwenda. Ayayayaya. Ndio maana hata mwanamwali atalia machozi, analia machozi alichokiacha nyuma, lakini tu anapiga hatua. Ameshikia, anapiga hatua, arudi nyuma. Analia machozi, ajui mbele kuna nini, lakini anaenda. Au ndio wanawake, naomba tuwapigie makofi. Kuna jiwe kubwa, kuna jiwe kubwa, lakini mwanamke anasema nani atatuondolea jiwe? Hakuna mwenye nguvu, hakuna nini, lakini wenyewe wanaenda, wanapanga kuupaka mafuta. Au ndio wanawake. Hiyo ndio nguvu ya mwanamke. Mbele kuna shida, lakini anafanya nini? Anaenda. Mtoto ana school fees, kuna umaskini, anasema aende shule. Atafikaje ye mwanamke? Aende tu. Au ndo wanawake. Au ndo wanawake. Mbele kuna jiwe kubwa, lakini bado wanasonga mbele. Naomba tujifunze kwa kina Maria Magdalena. Lakini wakakuta jiwe limefanya nini? Limeondolewa. Unapopiga hatua ya kwanza na ya pili, Mungu anaondoa jiwe. Ili mradi wewe anataka upige hatua ya kwenda mbele. Huku mbele mambo yatakayotokea, Mungu ataondoa jiwe. Usikate tamaa, wewe endelea mbele. Ya mbele huko Mungu wakakuta. Na jiwe liliondolewa si kwamba Yesu afufuke. Jiwe liliondolewa ili mitume waingie ndani. Maana yeye angepita kwenye jiwe atalikiwa, si mbona aliingia kwenye nyumba milango imefungwa? Angepita, jiwe liliondolewa ili waone kwamba ili kaburi ni tupu, ukweli umeshinda, waingie ndani waone. Uweze ukaufunika ukweli kwa jiwe hata la tani 6, ukweli utatoka. Ukiutundika ukweli, ukweli utafunika.